أكبر الله أكبر أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر الله.
Takbir! Takbir! Shekhe wetu karibu sana katika viwanja vyetu. Shekhe, mama vijana wako, wazee wako, wadogo zako wanasubiri kwa hamu kubwa sana. Takbir! Takbir!
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wa huwa al-hayyul qayyum. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ja'ala fi ta'aqub al-a'yad 'ibratan li ulil albab. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ba'athahu Allahu bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Hiya wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، إنكم في اليوم الأخير من أفضل أيام الدنيا. هذا اليوم يوم ذكر فداء إسماعيل عليه السلام. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتلاه للجبين وناديناه يا إبراهيم وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye ametuongoza kunako neema ya Uislamu, na laiti asingetuongoza tusingeongoka. Allah ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nashahidilia kuwa hakuna mola anayo haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Pia nashahidia kuwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Allah amemtuma awabashirie pepo wale watayemfuata na awaonye na moto wa Jahannam wale watenda kinyume na maamrisho yake. Waja wa Allah, na kuhusieni pia naihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio wasia ambao walihusiwa nyumati zilizotangulia ambao ni Mayahudi na Manaswara. Allah amesema katika kitabu chake kitukufu, hakika tuliwahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi ummati Muhammad tunakuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maksudi ya kumcha Allah ni kufata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Enyi waumini, siku hii ya leo ni siku ya mwisho katika yale masiku bora 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia katika Qur'an.
Wakati aliposema walfajri wa layalin ashir, na hapa kwa wakati wa alfajiri na hapa kwa masiku 10. Kwa hiyo masiku hayo 10, siku hii ya leo ndiyo inahitimisha masiku hayo. Kwa hiyo mtajeni, muadhimisheni Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni siku ya kumtaja sana Allah, ni siku ya kumwadhimisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, isiwi ni siku ya kumwasi waja wa Allah. Siku hii ya leo ni siku ya kukumbuka kukombolewa Nabii Ismaili alayhi salam, wakati baba yake Ibrahim ambaye ndiye baba yetu alipotaka kumchinja kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama alivyoeleza Allah, alipoona wako tayari akamletea kondoo kutoka peponi amchinje badala yake. Allah ameelezea hali hii kwa kusema falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofikia Ismail, alipokuwa na kufikia kiasi cha kuweza kutembea na baba yake na kurudi, baba yake ambaye Ibrahim alayhi salam alioteshwa na ndoto za mitume ni wahai, alioteshwa anaamrishwa amchinje mwanaye. Kwa hakika waja wa Allah halikuwa tukio lepesi, na hasa ukizingatia vile alivyopatikana Ismail alayhi salam. Kwa ufupi ni kwamba baba yetu Ibrahim alayhi salam alipomwoa Bi Sara alikaa muda mrefu bila kupata mtoto, akawa na hamu aweze kupata mtoto, na akawa anaonyesha kweli baba yetu Ibrahim ana hamu ya kupata mtoto. Hali hii ilijionyesha hata kwa mke wake Bi Sara. Bi Sara akamshauri, kamwambia, kwa nini usiwezi kumwoa mwanamke mwingine? Sijui jambo hili kwa wanawake leo linawezekana, lakini Bi Sara alimshauri hivyo na akafanya hivyo. Alipomuoa Bi Hajar akajaliwa kumpata Ismail alayhi salam. Fikiria mazingira kama hayo, namna alivyopatikana. Sasa Allah anaelezea alipokuwa Nabii Ismail ameshakuwa anaweza kutembea na baba yake kwenda mahala mpaka pengine. Sasa inakuja amri ya Allah kwamba mchinje, mchinje huyo mwanaye. Mtume wa Mwenyezi Mungu hawamwachi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa tayari kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin, alipo wote walipojisalimisha kwa Allah na kuwa tayari kutekeleza amri ya Allah, baba ameshamlaza mtoto, ameshachukua kisu kiko juu ya shingo, na mwana Ismail yuko amelala, ametulia bila matatizo yoyote. Ukaja wito kutoka kwa Allah wa kumwita, wanadainahu aya Ibrahim, tukamuita ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, tumeona kwamba umehakikisha ndoto ulizoziona, umehakikisha amri tuliyokuamrisha. Sasa Allah anaeleza katika maneno yake, inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hakika ulikuwa ni mtihani mkubwa, ilikuwa ni mtihani mkubwa waja wa Allah kuamrisha umchinje mwanaye katika mazingira kama hayo mlioyasikia. Na kwa kuwa alionyesha kuwa tayari kutekeleza amri ya Allah, Allah anasema fafadainahu bidhibhin adhim, tukamgomboa Ismail alayhi salam kwa kichinjwa kutoka mbinguni. Na ndio maana tumesema kwamba hii siku ya leo ni siku ya kukumbuka kukombolewa Ismail alayhi salam. Ilikuwa tarehe 10 za mwezi wa Dhulhijja, na tangia wakati huo imekuwa ni sunna, tena sunna ambayo imewekewa mkazo kwa kila mwenye uwezo aweze kuchinja siku hii ya leo, aweze kuchinja siku hii ya leo. Achinje kwa nini? Kuna hikma nyingi.
Miongoni mwa hizo, kama alivyosikia, ni kufata suna hii ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, lakini pia ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, hakuna yeyote kati yetu anaweza kudai kwamba hajamkosea Allah. Makosa tunayemkosea Allah ni mengi. Sasa kwa siku ya leo tuonyeshe kwamba tujishushe, tumuonyeshe Allah kwamba tunajikurubisha kwako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika hikma ni kumshukuru Allah kwa neema mbalimbali ambazo ametujalia kutupa. Pengine kuna mwanaweza kusema mimi na neema gani, lakini inatosha neema hii ya siha ambayo Allah amekupa kiasi kwamba umeweza kudiriki kuhudhuria ibada hii, ni neema iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo mja wa Allah ambaye umejaliwa na Allah kuwa na uwezo wa kuweza kuchinja, hakikisha usipitwe na ibada hii tukufu. Na kama hukujaliwa hata leo, hata kesho, kesho kutwa unaweza ukachinja. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika maneno yake matukufu, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Na katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna awwala ma nabda'u bihi an nusallia thumma narji fananhar. Kitu cha kwanza kinachofanyika siku ya leo, anasema itakuwa ni kusali, kisha baadaye tutarejea majumbani tuchinje. Na yule atayefanya hivyo atakuwa amepatia suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama kuna mwenye atakuwa amechinja kabla ya kuja kusali, aelewe kwamba hiyo kama alivyoeleza Mtume ni kitoweo amewatayarishia watu wake wa nyumbani. Waja wa Allah, ibada hii ya kuchinja ili iweze kukubaliwa, hakikisha kichinjwa chako ni kichinjwa kimesalimika na aibu mbalimbali, kwa sababu Allah hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubainishia masharti ya mnyama ambaye anayechinjwa kwa siku hii ya leo, akasema arba'u la tajuzu fil adhahi al-awra al-bayin awruha wal-maridatu al-bayin maraduha wal-arja al-bayin arjuha wal-ajfa'u allati la tunqi. Anasema wanyama wa aina nne hawafai kuchinjwa siku hii ya leo kama kichinjwa cha kujikurubisha kwa Allah. Wanyama wenye aibu hizi ambazo tutazitaja, anasema haifai kuchinjwa kama ibada ya kujikurubisha kwa Allah. Aibu ya kwanza akasema ni mnyama ambaye ni kilema, ana ulema wa macho, ana jicho moja na ulema huu uko wazi, huyu hafai. Na aibu ya pili akasema alimaridhatu albainu maradhuha, ni mnyama ambaye ni mgonjwa na maradhi yako wazi yanaonekana. Na aibu ya tatu akasema al-arja albainu arjuha, ni mnyama ana matatizo kwenye mguu au kwenye mkono na matatizo haya yako wazi. Kisha akasema al-ajfa alati la tunki, ni mnyama ambaye amekonda, ambaye inaonekana na matatizo kiasi amekonda. Kwa hiyo mnyama mwenye aibu hizi, mwenye matatizo haya hafai kuchinjwa siku ya leo kama ibada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, na Allah ametubainishia namna tutavyogawa vichinjwa vyetu, akasema fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, kuleni sehemu ya vichinjwa vyenu hivyo, kuleni na muwalishize wale wenye shida na wanaonekana kweli kwamba wana shida, na muwalishize mafakiri ambao hawajiwezi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanaosikia maneno yake na kuyafata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Ambaye ametujalia kukusanyika sehemu hii, waja wa Allah, katika malengo ya Idi, pamoja na kwamba ni kuchinja, pia katika malengo yake ni kudhihirisha na kutukuza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii inapatikana kwa kuleta takbir wakati popote, kwa kuleta takbira popote pale tutapofika, popote pale, hata kwa uchache kama tutashindwa kuendeleza, lakini huu mtaa popote mtapopita, watu waelewe kwamba leo ni siku ya Eid, ni siku ya kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitembei kimya kimya, tokeni katika uwanja huu, mnatembea mnaelekea majumbani kwa takbira. Hii ni katika malengo ya siku hii, kulitukuza, kuliadhimisha jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kwa wale ambao wanatazama sehemu mbalimbali kwenye TV, kwenye TV na vyombo vya habari mbalimbali, neno linalosikilizika ni neno la kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal hamd. Ndio neno linasikilizika. Sasa kwa na sisi tumwadhimishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusisikie aibu. Kwa hakika ni jambo la kufurahisha waja wa Allah kwa jinsi mmependeza, kwa sababu mara nyingi kwa muda tumefika hii mandhari kama hii tulikuwa hatuione, lakini ninaamini mandhari bila shaka imependeza. Sasa ukupendeza kuambatane na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika malengo ya Eid, izalatul khilafat wa shahna baina almuslimin bilijtimaa fi makani wahid. Katika malengo ya Eid ni kuondoa tofauti na mifundo ambayo iko kati ya Waislamu kwa kukusanyika fasi moja, ambapo kila mmoja akikutana mwingine ni kumpongeza kwa Eid. Hii ni kilengo kubwa katika malengo ya Eid. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubalia ibada yetu hii na ibada zingine. Waja wa Allah, kabla ya kumalizia, nikubalieni tukumbushane mawili kunako hutuba ya mwisho, baadhi katika hutuba ya Mtume aliyotoa katika hija yake ya mwisho. Miongoni mwa maneno aliyotuhusia waja wa Allah alisema, taraktum fikum ma intamasaktum bihi lan tadhilu abada, kitabullah. Kitab Allah. Anasema nimekuacheni kitu ambacho mkishikamana nacho hamtopotea, hamtopotea, mtaongokewa mkishikamana kitabu hiki na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ina maana gani hii? Kumbe mja wa Allah, kama jinsi unavyoonekana umeonyesha kwamba kweli wewe ni Muislamu, wakati wowote usisikie aibu, jihisi fieri kuonekana kwamba wewe ni Muislamu, kwa sababu huko kunako dini ambayo imeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameeleza katika Qur'ana, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, nimekuridhieni Islam kwamba dini yenu. Sasa kitu kimeridhiwa na Allah, kwa nini usikie aibu ya kujionyesha kwamba kweli wewe ni Muislamu, umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jambo hili tuliweke manani, waja wa Allah, tujifakharishe na tufate suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume si mtu wa kawaida. Kama kuna baadhi yenu wanaweza kuwa na kumbukumbu, kuna savao mmoja wa Kimarekani aliandika kitabu. Kitabu hicho alichagua watu bora duniani, watu 100 ambao aliweka vielelezo vyake kutazama watu bora duniani, akichukua maraisi, wafalme, sijui watu gani, akamtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye mtu wa kwanza bora katika watu 100 kwa vielezo aina mbalimbali. Sasa kwa nini usikie aibu kumfata mtume huu bora? Mtume huyo hata hawa sio kwa Waislamu wanakiri kwamba Ni kiumbe bora. Kwa hiyo pale popote tulipo waja wa Allah tujifaharishe kwa dini yetu hii ya Kiislamu. Pia katika wasia aliyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alihusia na kusema inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid kullukum min adam wa adam min turab. Hakika Mungu wenu ni umoja, ni umoja tu, na baba yenu ni mmoja, asili ya baba yenu ni mmoja ambaye ni Adam. Mtume amesema nyinyi wote, ukiwa mweusi, mweupe, sijui mwekundu au rangi gani, nyinyi wote ni kutokana na Adam alayhi salam. Kwa hiyo hakuna ubora wa yeyote kwa mwingine isipokuwa kwa ucha Mungu. Ucha Mungu. Kisha Mtume katika wasia wake waja wa Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu popote pale walipo ni ndugu. Fala yahilu limri'i dama fala yahilu limri'i mala akhihi ila min tibi nafsi. Ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kuchukua kitu cha ndugu yake Muislamu ila mpaka wamemridhia. Waja wa Allah, tutembelee nasaha hizi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo itakuwa ni sababu ya kufaulu katika dunia na kesho akhera insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhu. Allahumma ighfir al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Kwa kumaliza, tunakutakieni Idi njema. Allah tukubalie, akubalie na nyinyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.